Naibu gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amezindua mradi wa majiko ya kisasa yanayotarajiwa kuwafaidi wakazi wengi katika kaunti hiyo.
Hivi sasa tuungane naye mwanahabari wetu Nicky Gitonga ambaye amehudhuria hafla hiyo, aweze kutupasha zaidi.
Asante Nimrod na Mashirima mkiwa hapo studioni. Nipo katika eneo bunge la Kinango. Mapema nilikuwa Msambweni, lakini hivi sasa nimefika Kinango ambapo naibu gavana hii leo basi amekuwa katika eneo hili kuzindua tu mradi wa ujenzi wa majiko ya kisasa atakayosaidia wenyeji pamoja na kujikimu. Na mbali na hayo, yupo hapa pia kujibu zile tetesi za ufisadi ambazo amekuwa akilimbikiziwa na baadhi ya wanasiasa katika eneo hili bunge la Kinango, pia na wengine pia wakisemekana kumtishia kutozuru maeneo fulani baada yake ya kutangaza nia yake ya kuwania ugavana mwaka 2022 kumrithi gavana aliyopo mamlakani Salim Mvurya. Kwa sasa najiunga naye moja kwa moja. Mwanzo atueleze, nimeona akina mama wengi sana hapa, ilikuwa mnafanya nini haswa?
Na leo hii tuko na kina mama vikundi 60 ambavyo ni vikundi ambavyo kina mama wanafundishwa jinsi ya kujenga majiko ya kisasa ambayo yanatumia kuni kidogo. Kwa hivyo kina mama watafundishwa, na baada ya kupata ujuzi ule kina mama watafanya kama mradi wa biashara ambao wataendelezesha katika maeneo yao kufanya biashara ile ya kutengeneza majiko ya kisasa ili pia tuweze kulinda misitu yetu ama mazingira yetu.
Kwa hivyo ni kama mbali na kwamba je, itakuwa mradi wote wa Kwale nzima ama ni hapa Kinango peke yake?
Ni mradi wa kaunti nzima, wodi zote 20 zitakuwa na groups ambazo zina benefit katika mradi huu.
Na pengine bajeti ni ipi?
Waziri atazungumzia, kuna milioni 4 ya mwaka huu wa kifedha na bado kuna milioni zingine ambazo tumeweka 10 za mwaka ujao wa kifedha.
Tuzungumzie swala la siasa kidogo. Kuna madai kwamba kutokana na ule ujenzi wa bwawa la Mwache, basi wanasiasa imeweza kukutana katika mitandao ya kijamii kwamba Achani amekwepa na shilingi bilioni 2, hazijulikani ziko wapi. Pia wamekwambia usizuru baadhi ya maeneo kutokana na siasa zinazoendelea. Je, ni kweli pesa ulikula?
Na shukran sana. Kwanza nataka kukemea siasa potofu, siasa ya kuona mimi ni mama. Nataka tu niwaambie mimi nitasimama na haki ilipo, na pili pia kama wabunge ama wanasiasa wana uwezo wa kuangalia mradi umefika wapi. Nafikiri sasa hivi kaunti nzima inajua mradi wa Mwache uko katika stage ya mwanzo kabisa. Pesa ya Mwache haijatoka. Kwa hivyo mbunge wa Kinango Bwana Benjamin tayari akisema Bi Achani alichukua bilioni 2. Tena bilioni 2 ana insinuate ilienda kwao, alipeleka kwao Matuga na Msambweni. Hiyo ni habari potofu ambazo tunazikemea kwa hali ya juu. Kwanza sijui kwa nini alisema Madamu Achani hakusema Gavana Mvurya. Na hii najua alini target kwa sababu mimi ni mama. Lakini nataka tu kumwambia mimi ni kiongozi wa kaunti nzima, na ndio sababu leo nimekuja Kinango kudhihirisha ama kumdhihirishia ya kuwa mimi si gavana wa sub county 2 ya Matuga na Msambweni. Mimi ni gavana wa sub county 4 za Kwale, Matuga, Kinango na Msambweni na Lungalunga. Kwa hivyo kama yeye ana dhiki yoyote, kwanza mradi wa Mwache ni wa national government na yeye ni mbunge wa kitaifa, ana uwezo wa kusimama bungeni kuita Waziri Chelugui kwenda kumuuliza pesa ziko wapi, si yeye kusimama na kupotosha wananchi. Leo hii anapatia wananchi fitna ili mimi niweze kushindwa kutembea Kinango nikihofia maisha yangu. Lakini pia nataka tu niseme kwa vyombo vya usalama, kitu chochote ambacho kitatokea Fatuma Achani cha usalama, Benjamin tayari lazima ajibu kwa wananchi wa Kwale.
Kwa hivyo haya, sawa sawa. Kwa hivyo usha rekodi taarifa pengine kwa polisi, umepiga ripoti kwamba umetishiwa maisha?
Nimepiga ripoti kwa polisi ya Kinango leo hii, nimeandika statement na nikaelezea tu kuwa mimi nitatembea Kinango na Kwale kwa jumla. Lakini kama mheshimiwa tayari na wale wengine wataendelea na matamshi ya kunifitinisha na wananchi kwa mambo ya mashamba, mambo ya dhulma, mimi tayari nimeweka statement ili kujiweka wazi kitakachonitokea, kwa sababu mimi siogopi, nitaendelea kutembea, lakini kitakachonitokea Benjamin tayari achukue jukumu.
Asante mheshimiwa. Asante. Haya.
Asante, umesikia ni Mheshimiwa Naibu Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani anasema mafunzo basi yanaendelea ya kina mama kuhusiana na majiko ya kisasa na pia swala la siasa na kwamba mradi wa Mwache basi haujaanza bali na pia ni mradi wa serikali ya kitaifa. Amejitenga kwamba madai ya kwamba yeye anahusika na tuhuma za ufisadi basi hayapo na kwamba tayari ashapiga ripoti kwa idara ya usalama kwamba anatishiwa maisha yake na iwapo lolote litatokea, jukumu limrejelee mbunge wa Kinango Benjamin Tayari, na pia baadaye tutamtafuta Tayari atueleze, je, ni kweli hizo bilioni 2 zimeibwa ama ni story tu?